Mpaka sasa hivi kandarasi tulishasaini naye mkataba, atengeneze na ule uwanja wa timu yetu ya Dodoma Jiji Football Club, na mwezi wa 11 uwanja wetu uonekane umekamilika. Kama hujakamilika basi uwe kwenye hatua ambayo kimsingi ya kuridhisha. Kwa hiyo swala hili tulikuwa tunasema uwanja upo tayari, hatukuwa tunatania. Uwanja unatengenezwa na kandarasi ashapewa mkataba. Kinachofuata sasa nafikiri zaidi sio tu uwanja, hatutaki tu uwe uwanja, tunahitaji uwanja uwe na facility zote, uwe na gym ya wachezaji, uwe na jengo zuri la kambi ya wachezaji, lakini uwe na eneo, yani uwe na maeneo ambayo wachezaji zana zote ambazo zinahitajika katika mchezo huu wa mpira wa miguu. Kwa hiyo tunatengeneza kitu kinaitwa sports center, sio tu uwanja wa mpira, kutakuwa na sports center. Lakini haitoshi, tunaenda kuongeza basi nyingine kubwa ambayo itakuwa inatumika kwa safari zetu za nje ya mji. Hapa tutatumia basi yetu iliyopo. Tumesema kwamba timu hii kwa sababu ni timu ya jiji la Dodoma, ina dhamana kubwa kwa wananchi wa Dodoma. Kwa hiyo tumewaambia vijana wetu wasipate tatizo, kwa sababu tunajua changamoto kubwa ya mchezo wa mpira ni fedha. Sisi hiyo hatuna. Kwa hiyo tunaamini tunaenda kutengeneza timu nzuri ambayo inakwenda.